Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Said Selemani ameyasema hayo katika kongamano la wazee ikiwa ni siku ya maadhimisho ya afya duniani na kufahamisha kuwa wazee wamekuwa wakipata shida wakati wanapofika katika vituo vya afya kwa kukaa muda mrefu akisubiri matibabu huku hali zao zikiwa si nzuri. Aidha, amewataka wazee hao kuwa na tabia ya kuchunguza afya zao kila baada ya muda, kwani kufanya hivyo kutawezesha kubaini mapema maradhi yanayowasumbua na kupatiwa tiba stahiki.
Wazee leo ina lengo la kufanya tathmini juu ya namna gani zaidi wazee wanaweza kusaidiwa katika masuala mazima ya afya zao pamoja na huduma stahiki kwa mujibu wa mazingira yao. Ni jambo la kawaida kwa wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea hali za afya zao kuwa dhaifu, na katika wakati huu huhitaji uangalizi wa kutosha kuanzia ngazi ya familia na hadi serikali kuu.
Katibu wa Jumuiya ya Wazee Wastaafu Salama Kombo ameiomba Wizara ya Afya kuwa na taratibu wa kuwafanyia uchunguzi za afya wazee hao, kwani wengi wao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali wanapofika umri wa miaka 60.
Naendelea kwamba mahitaji yetu kuanzia huduma ya mwanzo kwa kupatiwa elimu, taaluma ya namna ya kuishi tukiwa katika umri huu, tuchunguzwe, kupatiwa matibabu muafaka kwa ugonjwa mtu aliyokuwa nao, kupata matunzo bora na hata kufanyiwa ukarabati kutokana na matatizo ambayo wanakabiliwa nayo. Kwa hapa nasema kwamba tunachoomba kabisa Wizara ya Afya itambue kwamba sisi wazee ni part sehemu ya jamii, kwamba tunapofika katika umri ule vitu vingi vinakuwa vishaanza kuharibika, sawa sana nyumba mbovu.
Katika risala wazee hao wameiomba serikali kuwapatia vitambulisho maalum vya huduma za matibabu ili wasipate usumbufu wanapokwenda katika vituo vya afya.
Kutokana na kuelewa vyema hali ya afya ya wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, zinakuwa dhaifu na zinahitaji uangalizi wa hali ya juu. Hali za afya za wazee zinakumbushwa kupitia siku hii ya kuweza kuwagutusha watoa maamuzi na watendaji kuhusu umuhimu na uangalizi wa afya za wazee.
Zuhura Mgeni wa ZBC.